Nimwambie Nuru Okanga, unasema we ni nani die hard, ODM die hard. Then if ODM ever chooses you one day to be their representative, those are the kinds of Sudi alikuwa anatukana Sudi. By the way, Sudi hajui kusoma. Anaitwa Sudi nani? Oscar Sudi.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi does not know how to read.
Hello guys, wherever you're watching us from, this is Online Media here and we are here with Truth Watchdog. Tunataka tuongee naye. Karibu sana Truth Watchdog.
Nashukuru sana, asanteni for having me. Yeah.
Tumeona juzi imesemekana kwamba Nuru Okanga ameweza kupita mtihani wake akapata marks 401. Wewe ndio unatutoboleanga za ndani, tumekuja kutafuta utuambie.
401. Unajua kuna vitu zingine zinaitwagwa wishes. Umeelewa? Kuna vitu zinaitwa wishes. Uweze fika class 3, uingie shule mwaka moja, kama gumbaru, uko busy kufanya mavipindi huko nje, uende ukalie mtihani upate 401. Hiyo hata you do not need rocket science to tell you that this guy never start for any exam. Unaget? Alikuwa tu busy. Alikuwa hapo karibu na hapo ukuta hiyo shule. Ile marks ilipatikana ni ya Nuru tu Okanga, yani kazi ile anaweza kufanya ni makanga. Pumbavu sana. Now listen here guys, yeah? Congratulations first of all to all the class A's and Form 4s who've done the exams, and may they find the good schools, and hopefully parents will be able to take them to the next levels of education. It's very important for education. Yeah, nani anaitwa nani huyu mtu wa bangi? What do you call him? Wajackoyah. Wajackoyah advised this guy very nicely. You need to go back to school, at least know how to write your name. Usikuwa na hesabu pesa hivi. At least you can do some little bit of blah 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 with your calculator. Pesa mzuri uhesabu na mkono, unahesabu na calculator. Mashine inafanya brrrr, brrrr, hivyo. Sio 1 2, una count mpaka vidole za mguu. So this guy, Okanga, he's taking studies for a joke. Let me tell you. Nasikia tu vijana, I think anasikiza tu vijana sana tukiambiwa ati walk out of the matrix, you are in matrix. Education is and will always be the beginning of your success, whether you like it or not. Una get? So kupitia kwa shule kama unaweza pata chance, sio lazima uende ukasome pale CRE, how to become good Samaritan. Z. There is the physics class. We have the mathematics, we have the language. Hawa vijana viburi sahi, they cannot even express themselves 3 words, in one single sentence kwa media hapa. Wanajipiga kifua, you know me, I am mimi Sonko bro, I am rich, I have money. Usiniletee ujinga. No, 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 no. Try to express yourself in Queen's language. That is the language that we use actually to get endorsement deals. And also looking for a job, you need to express yourself in this same language you're disputing or despising. Una get? So I'm telling Nuru Okanga, go resit again. Wacha jokes. Huwezi enda pale kama gumbaru, upate marks yako sufuri sufuri, kuja waambia hapa watu tumepata 4-1 ati nimeenda kulewa. Ile ni mbwembwe. Ile ni mbwembwe. Kama Nuru Okanga anajiamini amefanya mtihani. I respond to this. Na mimi nimwambie Nuru Okanga, unasema we ni nani die hard, ODM die hard. Then if ODM ever chooses you one day to be their representative, those are the kinds of Sudi alikuwa anatukana Sudi. By the way, Sudi hajui kusoma. Anaitwa Sudi nani? Oscar Sudi.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi does not know how to read. Even his name, even swearing in, I, God, me, you, if you see me, GHC, CDF, I, O, U, Abu. Hii, we, hapa, hii ni jina yangu. I, O, Ofu, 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 yes. Hajui. Yeye na Okanga class moja. Sure. Okanga was very fast throwing words, yeah, at Oscar Sudi. Oscar Sudi ni Sonko ndio. Hiyo nayo tuwezi kataa. Ni tajiri. Ila amepata utajiri wake kwa njia zake mwenyewe anajua. Lakini kisomo nje. So ukichagua such leaders, that's why we have so many funny funny kinds of laws. You're like, really? Do we need to have this as an aspect in our constitution? We should get rid of this thing. But kama umeweka pale watu walifika class 3, kuandika jina ngumu, at me ni MP kwa sababu hawaitishi. In fact, you should put it like this, yeah? You want to be an MP, the least you can have is a diploma. The least you can have as your education, diploma. At least have a diploma. We will know ulipitia shule, walimu wakakuhumble, You've learned how to live with people. You know that this thing, when you make this decision, is not going to affect the next person, but you might be affected with it in future. Au wengine wanapata mado, wanafikiria hawatakuwa affected. Later on, wakati wa serikali ya Uhuru, hawako wanajua Ruto atakuja kuchukua kiti. I think there was that assumption. Sahi wenye walikuwa naunga sana Uhuru mkono na vichwa ngumu kutukana Ruto, where are they? I'm not advocating for this government, but I'm just telling you, when you put their laws anyhow, when that time comes for you to fry, the same same law that you actually allowed or passed will fry you. So Nuru Okanga ache kudanganya watu. Alienda shule ndio, alienroll for mtihani ndio, ulikuwa na attend kwa classes no, ulikuwa kwa media yes, clap for yourself. Media ilikusaidiaje? Ulirevise? Nothing. Alikuwa na throw words na kupatiana plans za ODM ni kama yeye ndio Raila. Sasa Raila kwake anakula vizuri, yeye anakula kiburi yake. Hakuna mtihani amefanya. Na kama kunayo amefanya, atupatie ile namba yake ya ni KCPE, alifanya KCPE, si ndio? Class 8.
Index number.
Atupatie index number. Tuko hapa na credit ni enough, tutatuma tuone results. Aache kuchukua tu bloggers tu ODM hapa kuandika. Kengine kalichanganikiwa kakaandika 4 5 marks. Okanga anakuja kusema ni ile 104 mumeona kwa media. Ati ile 104 mumeona kwa media. Mimi natembea na simu yangu bro na kushow. Cheki. Eh? Ingia, weka tena. Confirm. Umeconfirm? Nuru Okanga. Delete hiyo message. Weka tena. Ati ile mumeona kwa media. Yeye ni media.
Lakini imekuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii.
Tuambianeni ukweli. Nuru Okanga akuja akaa venye nimekaa hivi. Nimwambie Nuru Okanga, wewe una wish. Stop living in your nightmares and wet dreams. Wake up. Kuja hapa. Kama ulipata for one, but then this phone is 96,000. This phone is 96,000. Nitafanya tu hivi. Hii ndio niko nayo. Shika. Weka your index number. Akiweka itoe for one, nimemwachia hiyo simu, hata sitaangalia. Sure.
Kwa hivyo una uhakika kwamba ukipata Nuru Okanga akuthibitishie kwamba alipata 4 1, eh?
Ndio hii, ndio hii.
Unampea hiyo simu?
Yes. Haki ya Mungu. Ndio hii.
Una uhakika?
You know what Samsung is this? This is not just a phone. Ile unashikashika unapakapaka mate. Hii hata ukiweka hivi fingerprint inakufanyia wacha kazi ya mjengo. You cannot press press here kama unafanya kazi ya mjengo. Fanya kazi ya maana. Mimi tu ni kuangukia.
Lakini kuna waheshimiwa tumeona wakimpongeza, inaonekana ni kwamba ni marks halali, manake watu wamempongeza, yeah.
Waheshimiwa na watch media. Waheshimiwa na watch media. Waambieni leta index number bwana. Let us confirm this thing here. Tumalize story. Sio kutuambia ile umeona media. Hata hajui alifanya exam saa ngapi. Hajui amekalia exam siku ngapi. Lakini anajua marks yake for one yenye iko media. Tupatie yenye iko nek. Si alikuwa anaanza complain ati oh sijui ati mtu ni wa UDA, mtu amemark mtihani wangu ni wa UDA. Already that tells you. Bro, uli flop. Mimi mkiniambia what did you get? Na si imekuwa ni miaka. Nakwambia fanya hivi. Mimi nilipata 409 marks. Sawa sawa. Kama mna doubt certificate yangu, twendeni kwa shule nilifanya mtihani. Sawa sawa. Tuangalie ni ukweli huu kijana alipata hii marks. Twende kwa hiyo shule ya Nuru Okanga, hata hataki watu wajue hiyo shule iko wapi saa hii. Hataki kabisa.
Ilishajulikana iko Mumias, eh?
Mumias Muslim, yeah.
Tuambie jina, eh? Oh, Mumias Muslim, yeah.
Mumias Muslim Primary.
Ebu endo jifanye.
Ndio hiyo sasa.
Waseni aje leo tuko Mumias hapa Muslim School tumekuja kuona marks za Okanga. Msijaribu kufungua hiyo gate. Hawa vijana wa media wanaweza kuharibu, sijui wananitafutanga nini. Mungu na roho mbaya sana. Yaani mtu hawezi kuendelea. Hakuna nothing. Ama we mnataka niwapruvie kitu? Haya, Wakenya wangapi wanataka kujua real marks ya Nuru Okanga? Amesema iko Mumias.
Mumias.
Unajua hiyo kitu nitaipata kesho? Ama hata naweza enda mwenyewe shule niende niangalie marks niwaambie Nuru Okanga, hey, jamaa bwana, wacha uongo, uligonga mlima. I'm telling you the truth. I will know those results. You know, a lot of people watch me and trust me, they will give me the right marks ya Nuru Okanga. Nuru Okanga did not score for it's not possible unless somebody else sat the exams. Unaelewa?
But it is not, even if somebody else sat the exams, he cannot be the top 20. Ule anaweza kuwa the top 2000. Huko chini, chini ya
Umemrudisha nyuma chini sana.
sea level, huko chini kabisa.
Eh.
Yeye na Oscar Sudi wasitusiane tena, wajue tu mbuku walikula nje kama leaders as they assume themselves to be, waendelee kulead Manongwe. But for sure hakuna. Tupatie index number tumalize, si ndio? Tupatie index number ama wewe Nuru Okanga unajua index number yake?
Unaijua?
No.
Tupatieni index number ya Okanga tuangalie kama alipata 400, ni 400. Kama alipata hiyo yenye mimi nawaambia nusu bin sufuri, bado ni hiyo, hawezi change. You cannot corrupt KNEC. And the teacher who marked the exams, probably they do not even know who Nuru Okanga is. So you cannot assume it's UDA who marked your exams. Get? It's political stupidity. It's stooping so low to think that the teacher was elected or selected by UDA to come and mark your exams so that you can fail. Ulifail tu, ulianguka pungulu, kitabu wezani, rudi shule. Kuja tukutrain kama gumbaru. Toka media mwaka moja. Eh? That one year. Toka media tukuchapie vizuri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Elewa vitu. Tukufundisha zile subject za kusaidia. Huyo anafaa kufundishwa CRE na history. Unaelewa? Hizo ndio subject anafaa kutake by the way. CRE tuna history. Juu ako into politics and so called leadership. Mathematics haitamsaidia sana. Tutamhesabia pesa, aandike watu.
Na pia wengine katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba labda Nuru Okanga hakuweza kufanya mtihani wake.
Niko among hao. Alienda tu kupiga picha. So naona niko hapa karibu kufanya mtihani. Naenda tu kununua certificate huko River Road kama Mike Sonko. So naona nimepiga picha. Na nimefanya mtihani.
Lakini itakuwaje apige picha pamoja na wanafunzi wa shule, kumaanisha shule pia iko ndani ya iko corrupt in a way.
No, shule yuko shule iko, it's not corrupt.
Hmm?
Unajua ule ni influencer and brings the school on platforms like hey, but there kuna existence of this school, so mnaweza kama hapa we also accept yeah, kwa anasoma hapo, alikuwa ameregister kufanya mtihani kwa hiyo shule, unaelewa? Because unaweza pata kuna shule private 1 2 3 4, but they are not recognized by the government. So ikifika class 8 watoto wanaenda kufanya mtihani huko, unaget? So kama Nuru Okanga ni gumbaru, ako anasoma pale, uliwahi muona kwa class akisoma?
Sijui.
Nani amemuona? Anyone? Ile ni gumbaru. Kwa hivyo alisign tu pale atafanya mtihani na wale. Labda he never even stepped in that school. Okay? Mbona wataki watoto wahojiwe? Huyu alikuwa anafanyaje kwa mtihani? Alikuwa anakuomba kuangalia yako tu, yani aone kama uko na unajua yako imati. Hawataki. The guy flopped. Seriously. He should come. In fact, I will offer classes for free. I will sacrifice my time for Nuru Okanga. Aache ujinga. Stop wishing marks. Marks are earned. Sit in a class, listen to your teachers, perform. Ali misperform.
Labda ni clout chasing.
Clout chasing ya kupata marks, yes. Lakini kufail si clout chasing, ni real.
Nuru Okanga is yet to come out clear na tuambie marks yake. Unajua ile alisema ni social media.
Si aliitwa NTV?
Eh?
Is it NTV?
Yes.
Yeah, it was NTV.
Yeah. So huwezi sema ati hajaweka clear. Mbona anasema ile umeona media? Ya hapana, sisi ile tumeona media bado tujatosheka kwa sababu sio umepost. Wewe tuonyeshe ile kitu ulipata. Jina yako iko wapi kwa register? Wacha vipindi.
Yes.
Una mislead watoto wewe. Ulianguka pungulu, huko fanya mtihani, uliogopa pungulu, huko nyumbani unapiga siasa za pungulu. Kuenda kabisa. Enda katukane watu TikTok.
Lakini hiyo itakuwa ni heartbreak moja kali sana kwa mafans wake Nuru Okanga, especially watu wa pale Jacaranda walishangilia sana wakijua mtu wao ameweza kuwin katika mtihani wa KCPE.
Watu wa Jacaranda, wacheni niwaambie. Unaona hizi vitu, unaona media. Wacha kuziweka ni kama nyege lazima mwage. Learn to follow instructions, fuatilia kitu. Kama unataka kujua ukweli, fuatilia we mwenyewe. Vitu zingine zinaletwa media mingi ni misleading and it's pure lies. Whatever you celebrated was nothing. There is nothing like that 401 marks. Hawezi prove. Labda tu hapo kwa politics ndiye anaweza prove alipata. Unajua in politics everything is possible. Mtu anaweza kuambia alikutana na Yesu akamsalamia, Yesu akamwoshea viatu, akamwambia tembea juu ya maji, akamshikia samaki mbili akarudi. I'm telling you, You shouldn't celebrate anything. Nuru Okanga awaonyeshe marks yake ama apatiane index number yake aone. Failed, flopped, wa flat. Kama flat screens.
Umesema ukipata kwamba alipita utampatia simu yako ya 96,000, eh?
Exactly.
Eh.
Now it's not bragging. I'll give out the phone na nitafanya kitu kingine funny. Nitatoa viatu, nitembee mguu tupu kutoka pale Nuru Okanga hako mpaka kwangu. Nikisema nisamee, nisamee mkubwa. Nuru Okanga nisamee. Age nisamee tu. Nisamee nimekosea, mheshimiwa nisamee. Mafans wa Nuru Okanga mnisamee. Nitaenda hivyo. But najua hawezi dare. Ningemwambia na nikipata ulianguka mtihani pungulu ama hata ukukalia bro ng'ombe tatu. Aseme I dare you. Aseme tu hivyo, mwambieni I dare you. Aseme hivyo. Kesho yake nitakuwa Mumias. Siwadanganyi na nitapata hiyo shule paliko. Mimi hakuna anything you've put on media, I will get it. Delete, I will still get it. Hakuna marks alipata ule, alipata nini? Ni mtu wa kwetu, ni mluya mwenzangu, lakini papa, wakati wa maisha vitu kama hizi sio vitu za kudanganya.
Lakini kama ni mlio mwenzako, mbona usimpiganie?
Truth Watchdog is not supposed to be corrupted by tribe, nepotism or tribalism. You're supposed to stand with the truth. That is the brand. Truth and truth alone. That's why sasa hii nimetrend. Sasa hii ningekuwa nimechukuliwa na watu wenye walichukua ule Priscilla wa sijui nini. Nakumbuka ule mama alikuwa afanya sijui Priscilla. They take those cheap people. You come to me, I ask you the money that you cannot even think that I would ask. So I'm not this popular person mwenye anataka tu kwenda na trends apewe 10,000, 20,000 afanya kitu. Z, we sit down, we reason with you. You want me to advertise your product? Let me see how it's going to affect the people I'm going to advertise to. Because it is Kenyan who are going to buy your product. And if it is positively affecting them, then I will advertise for you and you will give me good money. But kama unafikiria tu mimi ni mtu wa kuchocha chocha hapa nikuje nifanye vipindi, tafuta watu wa vipindi kama Nuru Okanga. Sasa anafaa kuwa na advertise pencil. Unajua kuna pencil tu, kuna ruler. Ukitaka ruler unaweza unakuja tu unapata ruler mzuri. Ukitaka hata vitabu za exercise tuko na 200 pages. Unaona tu ukihesabu hivi zinaweza kufika 200. Go look for those cheap cheap kind of people. But if you want us to do real business, guy, I mean, nazivangi hivi by the way. This is how you used to me. But I do official and I do provide private security. I also have my company called Crime Shield. Tuko pia na YouTube channel yetu. I've put some soldiers there. They provide security for weddings. We do paramilitary trainings. There is a lot of things that are going on, lakini watu brag ati hey, hey, kuonyesha unadu nini. Sisi tuko pale, wacha kazi ijiongele, si ndio?
True.
Yeah, usikuja kuambia hapo watu kazi sana, wacha kazi ijiongele. So we doing things chini ya maji and hopefully God atatushika mkono na Wakenya pia watukubali. Itajipa tu. So Nuru Okanga ache shortcut. Hakunanga hivi. Hivi vitu hainanga shortcut. Kwanza mtihani. Ai, mtihani nakwambia tutoa tu index. Ndugu yangu alilamba chini yani tu kila lo. Yaani mwana akoneleza flat. Yaani mtihani hata walimu wanauliza ulikuwa unakuja kurudisha shule yetu nyuma. Unajua marks inafaa tukuwekee kando Gumbaro student, not ours. Flat. Hata mtoto msichana alianguka akaanguka, eh? Lakini huyu alianguka kabisa.
Maybe your last words to Nuru Okanga and maybe a winding up.
Last words to Nuru Okanga, there is no shortcut in studies. There is no shortcuts in leadership. You might praise someone, maybe Raila, maybe Ruto, but that does not make you a good leader. You really need to work on your skills. You need to work on your honesty is the key. He's not honest in his actions. So he's not a person you'll give an office and assume that actually is going to carry out the things that he's promised. From the results, him lying. So it means even the misappropriation of funds will also be experienced, and it's not right. So he needs to change his tactics of the so-called leadership and stop misleading Kenyans from his own performance. For Kenyans wenye wananipenda, Nuru Okanga ameelewa hiyo? Watakutranslatea. For Kenyans who watch Nuru Okanga or who watch this kind of media, guys, I really love you. I appreciate you. You can subscribe to my YouTube channel if that is you can handle the truth. If you can't, please endelea na vipindi. Nobody is forcing you to subscribe to my YouTube channel. Channel yako ni Truth Watchdog Official. You subscribe there, come and learn one or two things. Let us exchange ideas. We always welcome this on platform. Na mmekaribishwa tena ma interviews. Kenyan Prince mwambieni ameze dawa.
Aende Mathare. Tutakutana mbele. Mwambieni akuja nifinye, niko Kahawa Sukari. Niko tu hapo. Sijahama, namngoja na akuja na hiyo fake plate yake pia, tunamngoja.
Na uogopi?
Ah, hapana, siogopi kitu mimi. Na kama ni kifo siogopi kitu, naogopa ni kuishi. Maisha nanichapa. Niko na watoto wangapi? Niko na watoto wawili wangu biologically na niko na watoto kama 9 wananitegemea. Niko na wazazi wananitegemea. Niko na ndugu wananitegemea. Kwa hiyo hao watoto nimeadopt plus my brothers plus my parents is enough problem. So if you think you will kill me and you will stress me, no, you will have shortened my suffering. I'm really struggling to make sure that actually my family, all these kids remain afloat. Yep.
Wow. Thank you so much for giving us this opportunity. I've been your host here, Eddie Max, and we have several online media here. Stay tuned for more stories to come. Thank you.